Huu uchaguzi huu ambao utakuja hivi karibuni, kama ukiwa na mazingaombwe, wasiwasi wangu mkubwa, ukiwa na mazingaombwe, transparency ikakosekana, sio siku ya uchaguzi, kwenye process nzima ya uchaguzi, alafu Lissu na Heche wakashindwa na process zikawa zimeonekana ni mbaya, na wanachama wakaona kwamba wanachama wengine wakawa confess kwamba sisi tumepewa hela, chama chetu kitakuwa kimefika mwisho wake. Kuna maneno anasema hivi, aliondoka Slaa, mbona chama bado kipo hai? Sikiliza, hatukuwa sawa sawa alipoondoka Slaa. Kaondoka Zitto, tulimfukuza Zitto. Zitto ana chama kikubwa kina serikali Zanzibar. Yaani ngoja nirudie, Zitto ana chama kikubwa kina serikali Zanzibar. Ni loss kwa chama cha upinzani kama sisi. It's a loss. Ni kweli kulikuwa kuna makosa. Yaani hoja inayojenga hapa ni kwamba eti hata akiondoka hali Chadema ni taasisi, akiondoka huyu brother, mimi nilimwambia, tuliongea na mwenyekiti mwenyewe hichi kitu. Nikamwambia mwenyekiti, Magufuli ameturudisha nyuma, hatuna nguvu tuliyokuwa nayo, ametunyang'anya human resources nyingi. Imagine Kubenea angekuwa yuko bado na sisi. Nassari, Mashinji, Silinde, wale wote walionunuliwa wote wangekuwa bado wako na sisi, power yetu ingekuwa much bigger. Ama naongea uongo? Power yetu ingekuwa kubwa. Ukweli ni kwamba hata anapoondoka mwanachama mmoja tu huko kwa Iraq huko, alipoondoka Slaa, kufanya siasa inakuwa ni ngumu. Mimi nilitangaza mkutano Mbulu, nikamwomba katibu mkuu wa wote wa zamani Dr. Slaa aje, akairisha ule mkuja. Nikaenda kwenye mkutano wa hadhara Mbulu, wananchi walinichenjia, ikabidi Dr. Slaa ahutubie kwa simu. Huwezi kuandamine potential ya watu walioondoka. Akiondoka Lema ni sawa sawa tu. Hawawezi kuwa sawa, hawawezi kuwa sawa. Listen, hawawezi kuwa sawa. Hawawezi kuwa, sikiliza, hawawezi kuwa sawa, never. Kila mtu ana wiring yake na kila mtu yuko gifted. Kwenye chama hiki kila mtu yuko gifted na wiring yake. Kuna watu, yani kuna mtu ni mtaalamu wa kuandika. Yaani kila mtu ana gifted na wiring yake. Nikiondoka mimi hamtakaa sawa. Hamtakaa sawa. Eti akiondoka Lema sawa, hamtakaa sawa. Lakini mimi sio mtu wa kupigwa biti. Sio. Kwa sababu huu ni wito. Baba, tiketi ya ubunge akiendelea hivyo tutampa. Sasa sigombani ubunge 2025. Sigombani, tumalize mzozo, tugombani ubunge, lakini jambo hili mimi namsupport Mheshimiwa Lissu na namsupport Mheshimiwa Heche, wawe viongozi wetu wa chama katika kipindi kinachokuja. Na ushauri wangu kwa mwenyekiti ni kwamba ajitoe katika uchaguzi huu, amuunge Lissu mkono, asisikilize wapambe. Ikifika pale ukumbini mazingira yakawa magumu, akapigwa chini, legacy yake itakuwa imepotea. Wakilazimisha uchaguzi ukawa sio huru, legacy yake itakuwa imepotea. Yuko kwenye riski kubwa kuliko Lissu alivyo kwenye riski kubwa katika uchaguzi huu. Lissu akishindwa atarudi home. Lakini je, Lissu akishindwa akasema sijaridhika na matokeo, akaamua kuwa neutral. Sikiliza, tuna miezi miwili ya kupambania reforms, no election, no reforms, no election. Mwezi wa 5 wa 6 tunatakiwa madiwani waanze kutafutwa na kuchukua fomu, kwa sababu August kampeni zinaanza mwaka huu. Kwa maana yake process ya kupata wagombea inaanza mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6, mwezi wa 7 ndani ya chama. Maana yake ni kwamba mkitoka mmepasuka, chama hichi kinaweza kikasimamisha wabunge less than 70%. Lakini hata hao wabunge hawatakuwa ni wabunge credible. Tutaanza kuweka wabunge kama TLP ilivyokuwa nafanya mahali. Tushikieni tu hapo, chama kisionekane hakina nini, hakina mgombea, kwa sababu watu wanasoma public view, opinions zinasema nini. Mtu atasema hata nikiingia na ile tume ya kina Mchengerwa na ama ugomvi wa Chadema na gombana serikali bure, natumia resources zangu bure na uchaguzi sitashinda. Tunahitaji mshikamano kuliko wakati wowote, na kama mwenyekiti atasema lazima niendelee, atasikiza ushauri wa ndugu yake, ahakikishe uchaguzi huu anaoshindana nao wataona ni wa haki kuanzia sasa, jana, leo mpaka tarehe 21 kwenye process zote. Na ushauri wangu wa msingi, wajumbe wanaokuja kwenye uchaguzi watumiwe pesa zao na za chakula na nauli. Sasa wale vijana wanalalamika pale Pale Ubungo, eh? Ubungo wamelalamika wale vijana pale. Nimesikia wanasema sisi hatujapewa nini? Hatujapewa posho. Sasa maanake unamshibisha na njaa ili awe nini? Ili awe mnyonge. Akiwa mnyonge unafanyaje? Umkatie aende kwenye box la kura. Wapeni wajumbe, kuna viongozi wa nchi, kuna kanda, kuna makatibu wa kanda, kuna wenyeviti wa kanda, kuna mtunza hazina wa kanda. Hao wote, katibu wa kanda anawajua wapiga kura wote. Katibu wa kanda apelekewe fungu na katibu mkuu. Katibu mkuu waambie wape nauli ama wakatie tiketi waje Dar es Salaam. Wakifika hapa wanafanya tu nini? Ule registration, wanaenda kwenye uchaguzi. Lakini wakifika hapa wanaanza kumtafuta Mrema, Kigaila, ndio wape posho. Hapo ndio wanakuwa nini? Na maelekezo. Hicho kitu kwa kweli kitakuwa ni kitu kibaya sana. Kwa naomba wajumbe wapelekewe pesa walipo. Na kumalizia niseme tu kwamba wajumbe wa chama chetu mnakuja kupiga kura, anayekupa pesa au wa kwanza kumfanyizia kwenye box la kura. Zamani wakati sisi tunaingia kwenye uchaguzi 2010,
Kuna msemo tulibuni Arusha, tunasema unakula kwa boya, unapiga kura kwa mjanja. Mtu wa Arusha anajua. Sababu kipindi kile pesa zilikuwa zinatoka sana. Natoka sana. Na toka sana. Na mimi kipindi kile kulikuwa kuna kura za maoni za CCM walikuwa wakati nashindana na Batilda zilikuwa zinafanyika kwa wanachama. Sasa nilipogundua ule mchezo mimi nikageuza matawi ya Chadema kuwa matawi ya CCM ili wampitishe Batilda. Mimi nilikuwa nataka Batilda. Na akawapa na hela, akawapa na kazi ya CCM, wakashinda uchaguzi. Akashinda Batilda against Felix Mrema. Siku mimi nazindua kampeni, yale matawi yangu yote nikageuza yarudi yalikokuwa. Kwa mimi wajumbe nawaomba, mkiletwa kwa mpango maalum wa kambi makambi, endeleeni na maombi kwenye makambi, alafu mseme hivi, hawa wanatufungia sisi watu wazima, wao wanataka nini kwenye uchaguzi? Mkifika kwenye box la kura, nenda mkafanye maamuzi ambayo yatakwenda kuifanya nchi iwe na amani na furaha. Na wajumbe niwaombe, angalieni public opinion inataka nini. Kuna haya maneno yanasema hivi, hao ni wa mtandaoni, hakuna chama ambacho hakijali wananchi ambao watapiga kura 2025. Hao ndio watapiga kura za udiwani na ubunge na urais 2025. Kwa wajumbe waangalie hawa zaidi kuliko ushikaji. Wanawake mnagombania viti maalum, mumsaidie Lissu kutafuta kura. Mmeona kwenye mtandao wakina mama Bawacha na nisikiliza, mmeona wakina mama nchi nzima ili ushinde ubunge viti maalum inatakiwa kuwepo na kura za wabunge nyingi. Mimi naweza nikashinda ubunge, John anaweza akashinda ubunge, Kubenea anaweza akashinda ubunge, ama wewe lienda ama wewe, lakini ukapata 45%, 45%, 45%. Kura zetu sisi zitatoa wabunge wawili. Ndio maana bungeni sisi hatupo, lakini kuna wabunge 19 wameenda kwa sababu ya kura za wabunge. Kwa wanawake wakiwa mashabiki, wanatakiwa wawe mashabiki wa mtu anayekubalika na jamii, kwa sababu ndio atakaye pull vote za wabunge. Sasa hii wanasema kujiweka karibu na mamlaka. Ukijiweka karibu na mamlaka mkapata chini ya asilimia 5, huyu mbunge. Na madiwani viti maalum, ili awe diwani viti maalum kule anahitaji makandideti wa udiwani wapate kura za kutosha, percentage yake ndio inatoa diwani viti maalum. Kwa hiyo yote anayetaka kuwa mbunge viti maalum, struggle ya kwanza sio kuwa karibu na mwenyekiti wa chama taifa ama makamu mwenyekiti, ni kuwa karibu na mtu atakayeweza kufanya chama kipate kura nyingi. Na wajumbe na wanawake, sikilizeni, ili tupate ruzuku ya chama. Ruzuku ya chama inafanyiwa calculation kwa kura za nini? Za urais. Kwa maana yake tukigombana hapa tukakosa leadership ambao wananchi wanaiamini, tukashindwa kupull vote, na waelewa watu wote wajumbe hapo, tutakuwa na hali ngumu ya kisiasa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025 tukimaliza, kwa sababu tutakuwa tumepata kura chini ya asilimia 5 na chama hiki kitakuwa hakijapata ruzuku ya kuendesha chama. Kwa maana yake nini? Kwa hiyo public opinion, maoni ya jamii ni maoni ya msingi, kwa sababu hayo maoni ya jamii yanakwenda kuamua uchaguzi wetu 2025. Uchaguzi wetu 2025, wabunge wakipata kura za kutosha, lakini wasio wabunge, itasaidia sisi kuwa na wabunge wa kina mama wengi. Kwa kina mama niwaombe, ushabiki wenu ujikite kwa kutazama public opinion. Nawashukuru sana, asanteni sana, nakaribisha maswali kama yapo.
Lakini msiulize maswali ya kunichonganisha na brother.
Asante Mheshimiwa Lema. Mimi nimeipenda nukuu moja kati ya nyingi ambazo umesema. Umesema ukimwona mtu anatoa pesa ili achaguliwe kwenye kazi isiyokuwa na mshahara, basi kuna sehemu anapata huo mshahara. Waandishi wa habari, sasa kijiti ni kwenu, tunakaribisha maswali yawe mafupi, kila mmoja tumpe maswali mawili aweze kuuliza. Yawe mafupi tafadhali, ili karibu John.
Asante Mheshimiwa Lema mwongozaji. Sema tuulize maswali mawili utatuona, kwa sababu mzungumzaji kazungumza saa 1:30. Kwa hiyo mimi nitaomba maswali manne japokuwa niko nayo 10.
Lema, umezungumza na umeonyesha hofu sana kuhusiana na wajumbe, masuala ya fedha. Swali langu mimi,
kama hizi fedha ambazo zinatandazwa kwa sasa hivi zinatoka ndani ya chama, kwa nini fedha hizi hatukuziona wakati wa uchaguzi wa serikali za mtaa ambapo hata mawakala wenu mlishindwa kuwanunulia chakula? Lakini kama ni fedha ambazo zinatoka nje ya chama, wewe umekuwa ukiwaaminisha Watanzania kwamba chama hiki ni chama kisafi, wajibu wako kwa watu ambao umewahi na mpaka sasa unaendelea kuwaaminisha kwamba Chadema kinachukia rushwa, Chadema hakilei rushwa. Hapa wewe umekiri kwamba kwa sasa fedha zimetapanywa, ila unawaambia wajumbe wawe na wasihadaike.
Sasa kama chama chako mwenyewe
Lema kimefikia hatua hii, wewe watu uliowashawishi kukiunga mkono hiki chama chako, wajibu wako wewe ni upi? Swali la pili, wewe umekuwa mwandani wa Freeman miaka yote, miaka mingi yote, na baadhi ya hoja hizo unazozitoa hapa ni hoja ambazo wenzako walipokuwa wanazitoa akina Kubenea huyo, wewe mkawapoteza watu wengine. Swali langu mimi ni lini ulianza kumuona Freeman amekengeuka kiasi kwamba umeamua sasa kuja hadharani kusema kwamba mwenyekiti unatupeleka shimoni? Swali la tatu, wewe umeeleza hapa kwamba uko lazi kugombana hata na ndugu zako kwa ajili ya hii kozi. Hili swala la Wenje umesema juu juu tu. Kama kweli uko serious kutaka kukiokoa chama hiki, waambie wanachama wako na Watanzania Wenje alifanya nini kuwafikisha hapa ambapo wote mnakiri amewafikisha. Yani kwa sababu usije ukasema Wenje ametufikisha hapa. Kwa nini? Alifanyaje mpaka mkafika hapa? Swali la mwisho,
Hili
swala la tuhuma za Freeman ambaye kaka yako amesema kulamba asali. Umekuwa mjumbe wa kamati kuu muda mrefu, na Freeman amekuwa akija kwenye kamati kuu anasema kwamba chama kiko kwenye crisis, anatoa fedha zake.
Lakini Lema, wewe ni shahidi.
Freeman alifanya ziara Marekani, umetaja hapa diaspora. Freeman alifanya ziara Marekani ya kikazi. Amekwenda Marekani, amekutana na wafadhili, wamempa fedha zaidi ya milioni 700. Amerudi Tanzania, zile fedha hazikuwa accounted kwenye chama. Kamati kuu Freeman mkawa mna shida na hela za chama. Freeman akasema anakikopesha chama fedha. Wewe hili jambo unalijua. Unafahamu kabisa Freeman amekwenda Marekani amepewa fedha kwa sababu wewe ulikuwa ni moja kati ya watu waliotengeneza hiyo network. Wakati Freeman anakuja kusema anakikopesha chama fedha leo kwa sababu unataka madaraka. Asante.
Kama nitakuwa nimekusikiza vibaya utanirekebisha. Ulikuwa unazungumza kuhusu soka. Lakini kama utarekebisha. Unazungumza kwamba soka amekufa. Kuna taarifa zote ambazo umeelezewa ama ni hisia zako tunahisi kwa sababu hamjapata taarifa kwa muda mrefu ambazo zinahusu soka. Asante.
Kuongezea nini?
Maswali mawili. Maelezo yenu wengi ambao mnataka Freeman apumzike kwa kuokoa watu
wanamwamba Chadema waoga sana kwenye boksi la kura. Kwa nini msingemwacha kwenda kumwadhibu kwenye boksi la kura kuliko kuja mbele za watu na kuanza kulialia kupumzika pumzika? Kwa sababu ile maisha yenu kwa Mbowe. Kesho Lissu akichukua kiti mtampata tena mtasawa mheshimiwa ametosha, pumzika, mwachie jenda. Kwa nini hamwamini utaratibu wa boksi? La pili,
Nimesema Freeman ni mkoi wako na nyumbani sisi tunakula huko. Ushawahi kushauri kuhusu bwana
mtakuisha?
Karibu mheshimiwa.
Asante.
Maswala ya kikudakuda.
Wewe na maswali mengine unauliza unasema mnaweza mkanipa muda. John Marwa washawishi, hebu rudia na hiyo hapo nisomee.
Aliuliza kama fedha,
Alianzia kama niko.
Anasema kama fedha zinatoka ndani ya chama, mbona hatukuziona wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa? Na kama zinatoka nje ya chama, wajibu wako ni upi kwa wanachama uliowashawishi waingie ndani ya chama?
Jamani, nisijibu hivi. Nimesema kwenye maelezo yangu kwamba kazi ya Chadema ni kazi ya upinzani, kazi ya mateso sana, na kuna pesa chafu kweli, unaona vijana wanapiga kelele. Sasa jioni tunasema kama hizi fedha kwa nini hazikuonekana katika uchaguzi wa serikali ya mtaa? Mimi nilitweet nafikiri siku za hivi karibuni nikasema kwamba kwa wenzenu wanaowapa pesa wakati mna struggle kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa, vijijini na vitongoji, walikuwa wapi wasiwape hizo pesa? Na hii ni hoja ya msingi kabisa ambayo inanifanya mimi nichukue side katika uchaguzi dhidi ya side nyingine, ya kwamba fedha hizi mimi siamini hata kama ni mtu binafsi anazitumia za kwake ama zatoka nje ya chama, naamini kabisa kwamba lina malengo ya kukinunua chama, kwamba kwa nini chama hela hizi au commitment ya watu hawa haikuonekana katika struggle. Hilo nimesema kwenye maelezo yangu, lakini sasa wanatembea. Kwa mfano nafikiri Wenje anakaribia kumaliza nchi nzima, alikuwa Katavi, alikuwa wapi, alikuwa wapi, alikuwa wapi, alikuwa kila mahali, fika mpaka Kigoma kule. Lakini huyu ni mwenyekiti wa kanda ya Victoria, ambapo pengine kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa hakufanya hata movement ya majimbo 20 wakati wake. Maana yake ni nini? Ukiweza kuiumiza Chadema, mimi kwa mfano ni Rais Samia na serikali ya CCM pamoja na watu wa usalama, nikiweza kutumia bilioni 10 kuisambaratisha Chadema ama kuiwekea Chadema uongozi ambao ni dormant, nitatumia hiyo pesa kama watu wako tayari kununuliwa. Kwa sababu gani? Kampeni za CCM iliyoshinda uchaguzi kwa leo ilikuwa mbaya mitaani, watahitaji bajeti ambayo not less than 200 billion. Yaani ukiongelea mabango, advertisement, hela kwa wabunge, kwa nini, ukichukua combination ya wabunge wote, let's say kila mbunge anatumia milioni 200 average, ukachukua idadi ya wabunge wote, ukachukua kampeni ya makamu wa rais, ukachukua kampeni ya timu ya rais ya chini na juu, ukachukua security details, huu uchaguzi CCM unaweza ukaenda over 100 billion. So wakitumia bilioni 5, bilioni 10 kuona chama strong cha opposition ambacho kitasababisha waende kwenye bajeti kubwa kumaliza, they will use it. Na ndio najiuliza, mimi siwezi, yani mimi siwezi, ndio maana sikugombania hata kugombania, siwezi kufanya hivyo. Kwa sababu kwamba hizi hela mtu atakwambia ni hela zake binafsi, lakini swala la msingi ni kwamba anaenda kuvuna nini? How do you spend maybe, mfano unatumiaje milioni, unatumiaje let's say milioni 200, milioni 100, milioni 50 kuwa mwenyekiti wa mkoa?
Kwa kazi ambayo ina mshahara. Natolea mfano. Na mimi nimeona huko chini. Kwa John, mimi nawaza kama wewe. Lakini sasa swala mimi nikiwaza kama wewe kwenye siasa huwa kuna jambo watu wasema hivi, leteni ushahidi. Kwenye siasa kuna ushahidi kama wa daftari hivi. Kwenye ushahidi, kwenye siasa ni circumstantial tu. Circumstantial evidence, kilichotokea pale jana kimeonekana, wa vijana wanakuja hawana posho, lakini wapo watu ambao wanawapa pesa pembeni. Hiyo ni rushwa, ni rushwa. Swali lingine unasema kama kinatoka nje ya chama, ndio sababu wale nawatilia mashaka kwamba wanafanya wajibu huu. Nimekuja kusema kwamba wasiungwe mkono katika harakati za kwa viongozi. Nimekuwa bold sana, nimesema wasiungwe mkono na katika harakati hizi, na nikasema kabisa mimi ningekuwa na mamlaka ya juu kabisa, Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa chama hiki. Nitasema sikuwa nataka kulijibu hili. Ulianza mishe zilianza za kutuondoa kwenye nafasi za uongozi. Mimi, John Heche, Lissu na Wenje wakati wakiwemo pamoja na Msigwa. Ikawa serious, kaskazini ikawa inafanyika kila mahali. Heche wakati huo tumekubaliana kama team, kama brothers kwamba Heche kagombanie Serengeti, Lema retain position yako, Lissu nenda kwenye makamu, mwenyekiti aendelee hivi na hivi na hivi, na tukasema tutasaidiana kazi. Naomba mnisikize kwa makini sana. Ikaanza mission ya kutoa city, mimi nikaiona kwangu hiyo mission, nikaiona kwangu, nilivyoiona kwangu nikamwambia, kila nikipanga kazi ya chama inakuwa ngumu sana, nikipanga kazi ya chama inakuwa ngumu sana, nikipanga kazi najipanga kuwa nani jamani? Kwenda mbinguni, kujipanga kuwa nani? Kila nikipanga, na nikamwambia mwenyekiti, kazi zangu zinakuwa ngumu, kama kuna maelekezo yote umetoa, hebu yaondoe maelekezo. Akasema tutakutana tuongee, haikufanikiwa. Baadaye nikamwambia wenzangu tumuite mwenyekiti. Hata wakatengeneza grupu la WhatsApp, wakanitenga mimi kama homeboy, sema huyu Mangi atamwambia Mangi mwenzake, na nikamwambia mwenyekiti hichi kitu, nikamwambia mwenyekiti, mimi napata mishale mingi na watu wanaongea vikao vya pembeni, wanaona mambo hayaendi sawa. Nikamwambia naomba tukutane, wewe, mimi, Lissu. Wakaja Arusha kwangu, nikafanya kikao, nikawaomba, huwezi kumuita mwenyekiti, unamuomba. Nikamwomba mwenyekiti, nikamwomba makamu Lissu, nikamwomba Wenje, nikamwomba Heche, kila mtu akaja akaeleza pale mambo yake. Lissu akasema maneno haya baada ya kile kikao kuisha, na nukuu, Lissu akasema hivi: nashukuru kwa hichi kikao ambacho Mheshimiwa Lema umesababisha kitokee. Mwenyekiti, tunaona una shida, rekebisha hiyo shida. Tunaona kama ulimi umekuwa kidogo soft, wote sisi tunakutilia mashaka. Na mwenyekiti, kama utuhakikishia wewe uko genuine, mimi nikwambie fomu utakaogusa sitagusa. Ama neno alimwambia tunakula chakula. Akamuuliza mwenyekiti, unataka Lema aondoke, Heche aondoke, Msigwa aondoke, mimi niondoke, nani akufanyie kampeni za urais? Baada ya maneno mimi nilimuita mwenyekiti nje. Kama mwenyekiti, Lissu akasema hivi, wewe na Msigwa mlinisaidia mimi kubeba damu kwenye ndege wakaenda Nairobi. Akasema na waheshimu mwenyekiti, usiniumize, you are my brother. Nikamwita mwenyekiti nikamwambia hiyo commitment aliyofanya Lissu hapa ni kubwa sana. Kesho tukaribishe nyumbani kwako, tusimenti hii friendship. Tukaenda kwa mwenyekiti, ile wazo lilikuwa la kwangu, mkutano niliita mimi, tukala nyama, nikichaga kabisa ile kwamba mna commit kama covenant kwamba it's okay now we start fresh. Baada ya hapo tukatawanyika. Nikaona mambo yanaendelea, nikamwambia mwenyekiti, ninauona Tunduma huu msuguano wa Sugu na Msigwa unakipasua chama, muondoe Msigwa, mwambie hivi, Msigwa, nitakuchagua kuwa mjumbe wa kamati kuu ama tutafanya kazi pamoja. Kwa sababu Msigwa anaona una hasira naye sana, ana wasiwasi mpaka na kiti chake cha ubunge.
Nilimwambia Dar es Salaam hapa. Baadaye nikamwambia maneno Tunduma, nikamwambia maneno Sumbawanga huko. Nikamwambia mwenyekiti, naona kuna shida huku. Nikamwambia basi mdanganye. Kabisa, nitumie basi mwenyekiti mdanganye ili kusiwe na pressure Nyasa, chama kisikatike, alafu mpaka mwezi wa tatu mwezi wa nne mambo yatakuwa yame stabilize, tusije tukapoteza na Iringa mjini.
Akaniambia nalifanyia kazi, akulifanyia kazi. Naweza nikasema kwa sauti kubwa, uchaguzi wa Iringa wa Nyasa ulikuwa mbaya kuliko uchaguzi wa TAMISEMI. Ulikuwa mbaya kuliko uchaguzi wa TAMISEMI. Msigwa ameonewa, Msigwa kaonewa. Naomba niweke kitu, Msigwa kaonewa. Uchaguzi ule ulifanyika kiuni ili Msigwa ashinde. Mimi na Msigwa ndio maana nilitweet nikamwambia brother, nitaungana na wewe siku sio nyingi, na nilimwambia mwenyekiti nimeumia. Niliongea naye nikiwa akaniambia vipi? Nikamwambia nimeumia kitu ambacho Msigwa kafanyiwa, nina wasiwasi Msigwa ataondoka. Msigwa atafanya nini? Na mimi na Msigwa kilichonumiza sio yeye kuondoka Chadema. Msigwa kuondoka Chadema was right 100%, ile pain aliyoipata. Kinachomiumiza mimi kwa Msigwa ni kwenda CCM. Yaani ugomvi wangu mimi na Msigwa sio kutoka Chadema. No, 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 no. Msigwa aliumizwa kwenye ule uchaguzi. Baadaye mimi nikaondoka. Sasa nikiwa kule nikapigiwa simu nirudi, kuna operation kanda ya kaskazini. Nikamuomba mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti, naomba muite nani Msigwa hapa. Muite Heche. Muite na Heche, Msigwa na Lissu. Mimi nitashuka kwenye helikopta. Kwenye hiyo operation ya kaskazini, zunguka na Heche na Msigwa kujenga bondi, kuonesha watu kwamba hatuna nini ugomvi. Mwenyekiti aliniambia Heche anaweza akaja, Lissu nimeshaongea naye, lakini Msigwa siwezi taki kumuona, na naomba mfikishie ujumbe. Na mimi kama mtumishi wa Bwana nikanyanyua simu, bro, utakiwi kuonekana. Msigwa akasema haya. Wakati huo Msigwa ameshaanguka, Heche akaanza kuwa anajipanga kuwa mgombea wa Serengeti, na tumeshaanza kuwa peace. Heche siku moja akanipigia simu akaambia, Mheshimiwa Mangi, wewe na kaka yako mnatuseti, mnataka kutuondoa. Kaambia kwa nini? Kaambia mwenyekiti kampigia babu wangu simu, anamwambia achukue fomu atanisapoti, atamsapoti. Babu wangu mimi kanipigia simu, mimi nikampigia na babu kumuuliza swali. Kanipigia nikaconfirm ni kweli, nikampigia simu mwenyekiti. Kama mwenyekiti, naomba kuona. Akaambia uko wapi? Nikamwambia niko Arusha. Nikamwambia nakuja Dar es Salaam. Nikapanda ndege nikaja Dar es Salaam. Nikamwambia mwenyekiti, hao watu wanaona kama mimi sio real. Wanaona kama mimi na wewe tuna deal. Kwa sababu tumekaa kwenye kikao tumekubaliana namna ya kujenga chama na tumegoma resources ndogo. Nikamwambia brand tulizonazo kwenye chama zimebaki chache sana, lazima tuziprotect. Akasema Heche analalamika ya kwamba umempigia simu Bobu Wangwe, Bobu Wangwe kampigia Heche kaka yake. Heche akasema, mwenyekiti akasema ni kweli nimempigia Bobu. Nikamuuliza mwenyekiti, kama ulikuwa unatafuta mgombea wa Serengeti, mtu wa kwanza kufikiria kwamba angegombea angekuwa ni Bobu Wangwe ama ni Heche? Heche ni super brand, amekuwa mbunge, amekuwa diwani, amekuwa mwenyekiti wa vijana, amekuwa mjumbe wa kamati kuu. Nikamwambia nafikiri wanahisi kuna mpango, na mimi naona huo mpango kama kweli upo. Mwenyekiti, unaondoaje brandi zako zote ndani ya chama? Nikamwambia hata mimi naona siko salama. Baadaye tukaachana hiyo kitu. Mimi nilikuwa nimeshakata shauri sifanye nini, sigombani nafasi yoyote ndani ya chama. Lissu nikapigiwa simu mimi siku moja, niko Arusha, nimekaa, nikaambiwa Wenje anachukua fomu ya makamu mwenyekiti. Nikampigia mwenyekiti simu, nikamwambia mwenyekiti, tumepunguza migogoro kwa kiasi kikubwa sana na sasa hivi uko CCM, wakati ile issue ya saga ya Kinana inaanza. Nikamwambia hebu mshauri Wenje asifanye hiyo press conference anataka kufanya kesho. Akifanya hiyo press conference italeta shida. Akakaa hapo kwanza, tukatengeneza kikao kingine Arusha, wakanipigia simu Wenje, Heche na Mheshimiwa Lissu na Msigwa, tunaomba tukutane Arusha. Mheshimiwa, mwite kaka yako. Na mimi nikamwambia Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba wanaamini kwamba mimi na wewe brothers na wanaamini unasikiliza. Hebu naomba, hebu anakuja nani? Walipokuja Arusha, Wenje hakuja Arusha. Nafikiri hapo ndo Wenje naye kidogo mambo yakaanza
Wenje hakuja. Na Wenje ndio alilalamika, akafanya mimi niite kikao.
Kwa tukaongea, Lissu akasema mbona nasikia kuna mpango wa mimi kuniondoa. Nafikiri katengeneza group lingine. Unajua kuna ile unakuwa kwenye group hapo watu wanaanzisha labda group B. Nikahisi kwa sababu nikawa nahisi kuna vitu sivielewi. Ndio sema ni wakati mgumu sana. Nikamwambia mwenyekiti, hao watu nilikuwa na kikao hapa, wamekuja wanalalamika. Sasa siku Wenje anataka kuchukua, anataka kutangaza kwamba anagombania makamu mwenyekiti, mimi nikampigia mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti, Wenje kesho anafanya press conference Mwanza ya kuchukua fomu ya makamu mwenyekiti. Na wasiwasi tulionao, tunaona ule mpango ambao tunausikia kwamba kuna mpango wa CCM wa ku-exit brand zote za chama, tunaona kama ni real. Mzuie Wenje. Na hapo jina la Mungu, nikamwambia mzuie Wenje asifanye hicho kitu. Alafu tukutaneni da tuongee. Mwenyekiti akaniambia mpigie wewe. Nikampigia Wenje. Tuliambiana hizo FH. Mimi nilimpa hizo gangsters Wenje. Nikamwambia acha upuuzi, acha kufanya. Si demokrasia. Nikamwambia sawa, demokrasia katika chama chenye harakati inapangiwa utaratibu wa kutokuharibu. Demokrasia ilikuwa na akili kuliko sisi. Acha hicho kitu tunataka kufanya Wenje. Akasema nitafanya. Nikamrudia mwenyekiti. Mwenyekiti, Wenje amesema ataendelea, mimi na yeye kwenye level moja ya uongozi, hebu mpigie wewe. Mwenyekiti anasema mpigie tena, nitamtafuta. Wenje kesho yake akafanya ile press. Lissu akaja. Piga simu ya Lissu haipokelewi. Nikipiga sasa mimi hapa, hawa wanaona kama na snitch na watengeneza kuwamaliza, alafu labda chama nipewe mimi. Yaani mawazo yao yalianza kwa hivyo. Kabisa hicho alitania siku moja. Sasa Lema, ama unataka chama uachie wewe, unataka kutoa sisi wote kabisa Lema. Umeona? Alifanya kama jokes lakini alikuwa anatuma message, sio? Tukiwa kwenye process, Wenje akaanza kumove. Mheshimiwa Lissu akanipigia simu akaniambia, hawa watu wamedhamiria kunitoa, tuokoeni hiki chama. Kama mimi sifai, wewe hufai, Heche hafai, Msigwa hafai, kuna mpango ambao sio mzuri, tuokoeni hiki chama. Nikampigia mwenyekiti, nikampigia na katibu mkuu, nikamwambia katibu mkuu, iteni retreat haraka, tukutane haraka. Lissu anataka kuchukua fomu ya mwenyekiti wa chama, anahisi ni muhimu sasa, kwa sababu ni kama chama kimeuzwa. Katibu mkuu akasema hatuna hela ya retreat. Nikamwambia katibu mkuu, pigia wajumbe simu, wale ambao wataweza kujiaccommodate, wale ambao wataweza kujiaccommodate, tufanye a quick fundraising, waje, ni muhimu. Lissu akichukua fomu, kelele zitakuwa kubwa. Akaniambia una ushahidi huo? Nikamwambia ongea na Mheshimiwa Lissu. Nilimpigia katibu mkuu, nikaona mara tatu nimeongea naye jambo hili, tunakaribia mpaka mwisho wa uchaguzi, nikaongea naye katibu mkuu Mnyika. Nikampigia Boni, nikamwambia Boni uko karibu na mwenyekiti sana. Akaniambia hata wewe. Nikamwambia zamani mimi, sasa hivi wewe. Mwambie mwenyekiti Lissu anataka kuchukua fomu na Wenje anaendelea na hili jambo. Boni akanijibu hivi, hiyo Wenje sio, hiyo Wenje ni project ya serikali, sio project ya mwenyekiti, ila mwenyekiti anakuwa related tu kwenye kamati kuu inakuja mambo tuongee. Nikasema it's too late, hiyo kamati kuu ya dharura. Nikamwambia sababu hata mimi naona kuna kampango, nikamwambia hata mimi naona kuna mpango. Nikampigia katibu mkuu, haikuitwa. Lissu akasema sichukui fomu kwa sababu yote nachukua fomu kwa hiki chama, maana hiki chama ni kama kimetrade, na ndio sababu watu wote wanaondoka, ndio maana chama kinapangwa ilivyopangwa hivi kinavyopangwa. Mimi wakati huo nikakataa kabisa kushiriki hata GF. Nikamwambia Kigaila, alishtaki kwa mwenyekiti mbele ya kikao, akaniambia Lema ashiriki kabisa kazi za uchaguzi. Nikamwambia wewe unajua, nikamwambia sishiriki makusudi, na ndio maana kwenye magrupu yote mimi nimeondoka. Nataka mfanye kazi yenu kwa amani, mpange network yenu kwa amani, msikigawe chama. Hiki chama ni kikubwa kuliko mimi. Nafanya makusudi na sitashiriki mpaka mwisho, na sigombani, sigombani kabisa. Kwa na nikawa natangaza sigombani, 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 sigombani. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba baada ya Boni kuniambia hivyo, nikampigia katibu mkuu, nikamwambia katibu mkuu tukutane mara moja.
Na nikamwambia mwenyekiti, Lissu akichukua fomu, kwa sababu imani ni kwamba sasa hivi ni kama inaonekana, hata mimi naona hivyo kwamba kuna mambo sielewi, mambo mawili yatatokea, aidha kukigawa chama hata kama atashindwa, ama kelele itakuwa ni kubwa. Nikamwambia Lissu alishasema anagombania makamu mwenyekiti, jamaa mnakumbuka? Alishasema anagombania makamu mwenyekiti. Sasa mheshimiwa, mpango wa akasema mimi nafanya achukue. Sasa Lissu akachukua. Sasa ukiniuliza mimi swali nitakalojiuliza ni hili. Swali ni hili. Tulishindwaje kusuluhisha mgogoro wa Nyasa? Yaani how dare kwamba tunaona Msigwa anafaa kupotea. How dare tunaona kwamba Msigwa anafaa kupotea. Yaani kwamba tunawezaje tukawa na mahusiano ya karibu na Halima Mdee na Esther Bulaya? Ama okay, labda niseme hivi. Unawezaje kwenye meza kuu mwenyekiti ukakaa na manaibu katibu wakuu wawili ambao wake zao ni wabunge 19 walioko bungeni, alafu Msigwa akawa that much dangerous? Yaani Kigaila mke wake yuko bungeni, Salum Mwalimu mke wake yuko bungeni. Yaani kwenye chama chetu kwenye meza kuu, mimi niliongea hiyo mtwala, nyie mzuru, nyie mzuru, msitupe ugumu wa maisha. Yaani inawezekana wale wanaandaa nyaraka za ushahidi wa kwenda mahakamani dhidi ya wake zao. Yaani protocol inagoma. Protocol inagoma. Yaani mimi na hapa mimi naandaa ushahidi wa kumfunga Neema mke wangu. Alafu naleta hizo nyaraka kama nikawaambia jamani, hao watoke hao wako kwenye payroll hao. Nilisema hao watoke hao. Nikamwambia nyie mkiwa nafikiria vizuri mnajiuzuru. Mfanye kazi kwa rahisi kwa sababu yaani inawezekanaje msanii Salum Mwalimu na Benson Kigaila akawa meza kuu alafu tukashindwa kumconsider Msigwa? Yaani mnafikiria nini? Yaani ukiwaza kwa kina kwamba hawa wake zao ni kati ya wabunge 19 na hawa ni sekretariat wanaandaa nyaraka za kwenda mahakamani, wake zao hawa ni wabunge. Inawezekanaje mbunge Msigwa ambaye mmekorofishana kwa maneno maneno tu ambayo pengine hayana maana, mnashindwa kupatana, alafu Halima Mdee na wenzake ambao wanakipeleka chama mahakamani wanakuwa kwenye pati yako ya mwaka mpya kufunga mwaka? Sasa inaweza ikawa ni maswali rahisi, lakini yanaleta a lot of question. Why? Sasa haya mambo yote yamefika hapo, ni kwa sasa tumefika hapo. Tumefika hapo. Na Kigaila ambaye mke wake sasa yuko bungeni, anajua wajumbe wa kamati kuu ambao wakiziona zile sura zinakuja kwenye kamati kuu utasema fukuzia mbali hao, nikiwemo mimi. Sasa Kigaila atafanya nini na Salum atafanya nini? Anajua msimamo wa wajumbe wa kamati kuu, anajua Lema, anajua Heche, anajua Lissu, anajua mimi. Kigaila ndio anasimamia chaguzi. Anajua mke wake labda ana mpango wa kurudi Chadema. Lema akiwemo, maneno yatakuwa mengi. Ondoa Lema, panga mtandao. Yaani kwa mfano unampaje mtu ambaye mke wake yuko kwenye bunge hili ameingia kinyemela, unampaje nafasi ya unaibu katibu mkuu, anakuwa naibu katibu mkuu wawili, alafu wao ndio wanasimamia shughuli za uchaguzi? Watapanga kamati kuu wakitaka kupanga kamati kuu, kwa sababu wake zao wanaweza wakataka kurudi ndani ya chama, wanaweka watu ambao watawarudisha. Haina busara. Yaani wale walikuwa waambiwe, sikiliza, tokeni jiuzuruni kwa maslahi ya chama. Lakini unauliza bwana, wewe tunasikia mke wako yuko bungeni. Mimi na mke wangu hatuongeagi mambo ya siasa nyumbani. Majibu ya kipuuzi kabisa hayo. Lakini mshahara mnakula naye, baada mnalipa na mshahara wake, alafu amuongee mambo ya siasa. Ile anatoa wapi? Anauza petroli, amekopa pesa. Eh? Sasa unajiuliza kwa nini? Eh? Sasa niseme tu kwamba lini ulianza kumuona Freeman amekengeuka? Brother, sikiliza. Nimesema hivi, neno kukengeuka labda linaweza ikawa ni neno baya zaidi kulitumia kwa kaka. Kufika kwenye saturation point iko hivi. Unaweza ukafanya kazi kwa muda mrefu sana, alafu ukafika kwenye saturation point bila kujua umefika kwenye saturation point. Yaani umefika kwenye, yani brain umechoka, lakini sasa ili ujue umechoka huwa lazima uzunguke na watu wanakuambia ukweli. Bana kaka, this is not right.
Is not right. Ukizungukwa na watu ambao hawakuambii ukweli, eh? Eh? Ukizungukwa na watu ambao hawakuambii ukweli, nini kinatokea? Tuendelee, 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 tuendelee. Sasa sio kugeuka. Mimi nasema amefika kwenye saturation point. Ndio sababu kwa mfano alitakiwa tuone mtu kama Salum, mtu kama Benson Kigaila, ni hatari kuendelea kuwa meza kuu kwa sababu wake zao wako bungeni. Alitakiwa aone kwamba wakina Halima na Esther Bulaya kuja kwenye sherehe yangu ya kufunga mwaka is a risk kwa wanawake wengine ambao alitakiwa aone hivi vitu kama uvioni, ndio nasema unakuwa umefika kwenye saturation point. Anatakiwa aone hivi, mwenyekiti anatakiwa aone hivi, kumwambia Mama Samia achangie kanisani wakati maridhiano yamekwama, watu wanatekwa, watu wanapotea, fora zimekufa, kumwomba mchango wa kanisa was wrong idea. Atakiwa aone was wrong idea kwamba wewe unataka kuwa mgombea urais alafu unakuja unamtengenezea bangu adui yako kwenye kanisa zima la KKKT wakati wa maridhiano hakuna. Kumbuka haya mambo yanatokea maridhiano, vikao vimesha kufa vyote vya maridhiano. Watakiwa waone, na mnakumbuka na sisi tuliambiwa Askofu Shondo na mimi nilimuuliza kaka kwa simu, huyu mama imekuwaje? Mbona kaibukia huku? Wakaniambia ni Askofu Shoo. Sema ni Askofu Shoo. Tukaanza kulima Askofu Shoo. Lima lima lima. Askofu Shoo akasema sio mimi, ni mwenyekiti. Sasa unajiuliza, anasema alikuwa wazo baya, alikuwa wazo la rushwa. Sababu ni ujenzi wa kanisa na mwenyekiti ana commitment sana na kanisa, lakini inatakiwa tuwaone hii italeta nini? Italeta maswali kwenye wakati ambapo kuna maridhiano yamekwama, kuna watu wametekwa, hivi huyu anakujaje? Kwa mfano mimi nakwambia kuna madada mmoja alipiga simu diaspora wa chama chetu, yuko top hapo, akasema jamani, mwambie Lissu achukue fomu, hiki chama kimeuzwa. Sasa hivi naona yuko karibu na uzuri wa hii kampeni, uzuri wa kampeni, uzuri wa kampeni, watu wote waliokuwa na mwenyekiti mchana tuko nao usiku. That's the best of this campaign. Watu wote walio na mwenyekiti mchana tuko nao usiku, na wanawake wote hao wanaotoka viti maalum wanafanya kampeni double double, wote wanapiga simu usiku na wanatuma mafuta kwa Lissu mchana, na tumekuwa nao.
Employers see tons of resumes every day and don't have time to carefully review them all, which means that
Ilikuwa nimesema jibu la Wenje, tuhuma za Freeman Kulamba. Hii ya milioni 700 sijui. Honestly sijui. Hii tuhuma ya mwenyekiti kwamba alipewa Marekani milioni 700. Kwanza iko hivi hapo about transaction. Na ndio hichi kitu tunachosikiaga wanasema about transaction iko hivi. Transaction yoyote ambayo iko above $10,000 kutoka nje kuja ndani ina process. Jamani, mnafahamu ina process. Sasa dola milioni 700 ni pesa nyingi sana, ni karibu dola 250,000, 300,000. Dola 250,000, 300,000 huwezi kubeba kwa begi, ondoka US, ondoka New York, ondoka wapi, tunakuja nazo Tanzania. Hii sijui. Hii sijui kwamba na mimi hapana, mimi sijawahi kumconnect na wafadhili wowote kutoka nje na sina taarifa zozote za mwenyekiti, sijui amepewa milioni 700. Hii inaweza nikaona ni tango pori, hii sio sawa, hii ni tango pori, kwa sababu mimi najua international transactions zinazofanyika. Hii sio kweli, hii sio kweli. Kuna taarifa zozote kwamba Soka amekufa? Sina taarifa zozote, lakini my instinct, hisia yangu inaniambia Soka yuko hai. Ni bahati mbaya sana kuwa na hisia hizi. Hisia zangu zinaniambia Soka hayuko hai. Hakuna serikali inaweza ikamshikilia mtuhumiwa mtoto kama yule kwa siku ngapi ile karibu miezi mingapi hapana, miezi minne almost. Hakuna serikali inaweza ikachukua liability. Hakuna serikali inaweza ikachukua liability. Kwa instinct zangu, kwa hisia zangu mimi naona yule kijana ameshauawa. Sasa ameuawa na serikali, ameuawa na nani sijui, lakini Soka kukamatwa na majambazi, kwa sababu Soka hakuwa bilionea. Kwa instinct, kwa hisia zangu na kwa maono yangu ambayo Mungu anajalia, Soka haishi tena na wale wenzake kabisa. Ni bahati mbaya kusema hayo maneno, lakini mimi that's my instinct kwamba Soka hayuko hai.
Mnasema Freeman apumzike, mnaogopa sanduku, mnaogopa sanduku la kura. Hatuogopi sanduku la kura. Mimi nimesema is my brother. Akipigwa kwenye sanduku la kura, legacy yake iko wapi? Legacy yake itakuwa wapi? Hivi imefika pale, wajumbe wameamua hivi, tunakuja kufanya mabadiliko. Umeshawishi umeshindikana. Kuna uchaguzi wa urais wa Zambia, mimi kazi wangu alikuwa kule, nikamwambia mimi nimepata feelers kutoka kwenye some point kwamba Lungu anashindwa, Lungu anashindwa, akasema over my dead body. Huyo rais wa Twitter huyo nani ashindwa, na Hichilema alikuwa mtu wa kutweet sana, afanya kama kwa Twitter. Siku ile ya uchaguzi wa Zambia, mawakala wa serikali, yaani mawakala wa chama tawala, ndio walidhibiti kura isiibiwe. Yaani ilitokea tumechoka sasa, leo hamuibi. Yaani karani haibi, wakala haibi. Lungu akaangushwa. Sasa tunakuja kwenye uchaguzi hapo. Na this is what I see. Kabisa, this is what I see. Huu uchaguzi isiyofanyika infiltration ya kuharibu, ambao naogopa ikifanyika kwa nguvu, legacy pia mwenyekiti itakuwa mbaya. Mwenyekiti, huu uchaguzi hawezi kushinda. Take my word. I know this game. Najua kwa sababu nafahamu watu wengi. Yaani mtu genuine pale kwa mwenyekiti Baboni, Kileo, Asenga, John Mrema, Kigaila, Salum, Naftali. Lakini nakwambia kuna wengine wengi. Mimi si nimekuja hapa leo siku ya pili ya tatu, si nimekutana nao. Kaka, tuko pamoja, tuko pamoja nini? Sasa kwa sababu tuna biashara, tuko pamoja nini? Yaani na wao tuna biashara, tuko pamoja nini? Tuko pamoja nini? Yaani kama kaka, tuko pamoja, tuko pamoja nini? Tuko pamoja nini? Hakuna mwanamke hapa wacha mimi siongee naye. Mheshimiwa, tunawaelewa sana, mwambie makamu. Mnatuelewa nini? Na hii pia ni mbaya. Na ndio nasema hivi, tumejenga chama gani? Kwamba watu wanaogopa kujiexpose na mabadiliko. Tunajenga chama gani? Tunapigania mabadiliko gani? Sasa tuogope box la kura. Lakini hata vile vile ili box la kura lilikuwa defined, yalipojibiwa majibu kuhusu ukomo wa madaraka yamejibiwa vibaya sana. CCM na kama umenoti magazeti yote Mwananchi, Nipashe, sio Majira, ule neno ukomo wa madaraka walikuwa wanaliandika kwa herufi kubwa sana. Unajua maana yake nini? Wanatusubiri tutakapoanza reforms, kuanza kudai reforms za katiba. Ukomo wa madaraka unaambiwa ni mpaka wananchi waamue. Mama Samia kesho kutwa anabadilisha katiba. Si ana bunge, anaingiza bunge wake, anabadilisha katiba. Anasema bwana, sasa hivi hapa rais hakuna cha ukomo wa madaraka, wananchi waamue. Wananchi waamue. Mchengerwa atapiga makofi, Abdul atapiga makofi, Waziri atapiga makofi. Wale wabunge wote wa CCM wanasemaga ndio chochote anachosema rais, hata kama anasema tuue watu wote nchi. Wabunge wa CCM wajoga ndio, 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 wanasema ndio. Sasa wakija huku Samia anaongoza miaka mingine. Kateli wakaamua tu, kateli wanaita wabunge moja moja, kateli wanaita kama makateli wa mafuta hapa, ndio kuna gesi kuna nini, wasema hili tuendelee hapa, huyu mama endelee kwenye madaraka. Kila mbunge hapa anapigwa 1 million dollar, 1 million dollar. Una wabunge wangapi pale? Hawafiki 100, unawapa wabunge kama 200. 1 million dollar ni 200, ni dola milioni 200. Dola milioni 200. Brother, kateli wa gesi, mafuta ama nikeli kutoa dola milioni 200 kama kutoa $10,000. Hapo hoja inapelekwa pale. Mama endelee asiendelee? Aendelee. Alafu anakuja soko mtaani. Mmetoa katiba. No, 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 no. You remember? You remember you guys? Mlituambia ukomo wa madaraka mpaka wananchi, twendeni kwa wananchi waamue. Lakini mwisho niseme hivi. Trudeau, Justin Trudeau. Mwenyekiti akasome, nilitwiti barua ya Party Caucus ya Atlantic Caucus ya Liberal Party. Wamwandikie hivi. Liberal Party. Na wanaona comment kwenye social media, wanaona Trudeau akiposti nini kinaandikwa. Wametumia referendum ya social media. Wanamwandikia, wanamwambia hivi. Waambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumefanya kazi na wewe kwa muda mrefu na tukajenga Canada nzuri. Lakini siku za hivi karibuni tunaona ushawishi wako unapungua. Wananchi na wanachama ndani ya chama chetu wanakuona hustahili tena kuendelea mbele. Si kwa sababu wanakuchukia, ila kwa sababu wanaona utaharibu ile heshima yako ambayo umeijenga kwa miaka 9. Sisi kama Caucus ya Atlantic tunakuomba Ufikirie kujiuzuru, na tumemwomba rais wa chama chetu aitishe mkutano kwa ajili ya kuprepare mazingira. Tundu baada ya Christmas anajibu, anasema hivi, akaandika barua anasema hivi, nilitweet, anasema nikiwa kwenye chakula cha usiku na wanangu jana, familia yangu, nimeongea kuhusu mustakabali wangu, siasa zangu na chama changu. Kitu kikubwa kinachonisukuma sana kuamua kujiuzuru na kusema nimempigia simu rais wa chama changu, nimemwambia aandae mbadala wangu kwa sababu nimeamua kujiuzuru. Kwa sababu anasema hivi, Tundu, internal battles, our internal battles inanionyesha kwamba watu wangu wananitakia heri na kwamba hawataki kuona naharibu kazi tuliyofanya kwa miaka 9. Our internal battles imekuwa so serious, nikizingatia na maoni ya nje, nafikiria kwa ajili ya chama chetu, nimemwandikia rais barua. Tundu anasema ya kwamba nimejiuzuru na chama sasa kiandae utaratibu wa uchaguzi na kupata kiongozi mpya, waziri mkuu. Waziri mkuu yuko madarakani, anasema our internal battles. Nimereflect internal battles. Sasa Chadema ina internal battles ndio hizi sasa, hizi ndio internal battles hizi. Bongo imekuwaje? Hii ndio internal battles. Our internal battles ndio hizi. Hizi ndio internal battles hizi. Sasa our internal battles. Kwa mimi niseme tu kwamba mwenyekiti akifanya reflection, mwenyekiti alikuwa miaka michache nyuma, mtu alikuwa akigusa fomu ya mwenyekiti alikuwa tuna haiwezekani. Na honestly huko nyuma alikuwa hajapatikana watu Mwambe asingeweza kuwa mwenyekiti wa chama. Mwambe na nani yule mwingine? Na Msumaya alitoka tu CCM, akijui chama, akijui nini. Unaona kabisa, no, we have a party to protect here. Sasa anayekuja sasa hivi ni makamu mwenyekiti wa chama, msaidizi wake ndio anakuja sasa hivi. Nimeona ndio anakuja sasa hivi. Sasa kama makamu mwenyekiti hawezi kuaminiwa na mwenyekiti, mwenyekiti hata akifikisha miaka 68 ataendelea. Anaendelea, atamwamini utamwamini Wenje. Kwa mfano Wenje ameshinda. Yaani kumwamini Lissu, utamwamini Wenje. Yaani huwezi kumwamini Wenje. Kwa mwenyekiti akifanya reflection na hizi internal battles, akafanya na public opinions zinavyoendelea, mwenyekiti ana nani, anaita kabisa kikao, anasema guys listen, nimeelewa, nimeunderstand. Na watu wanaomba msamaha. Ninaamini kabisa mwenyekiti anataka kuprove heshima yake ambayo imechezewa sana kwenye hii kampeni. Ametukanwa, amedhalilishwa, which is very bad. Naamini kabisa. Lakini mwenyekiti kama akipata washauri wazuri, nasema washauri wazuri, ama mimi mshauri mzuri namba moja ni mimi. Naweza nikamwambia kwamba mwenyekiti, pumzika, msaidie Lissu kwa sababu utakuwa ndani ya kamati kuu. Lissu akishindwa, chama kinaita mkutano, kinamuondoa. Lakini zile hoja sio hana hela, sio hoja zile, sio hoja zile, sio hoja. Mwenyekiti anasaidiaga chama, yani tena hivi vitu vinasema pole pole, vinasema pole pole sana. Ndio maana nasema nisema pole pole, nisema pole pole vitu visema pole pole. Hatuwezi kuwa na chama cha siasa ambacho mtu mmoja akifa chama kinakufa. Lazima tuwe na fundamental network ya kutafuta fedha. Hata kama mwenyekiti hayupo, fedha zitaendelea kutafutwa na chama kitaendelea kujengwa. Na njia mojawapo ya kupata fedha ya chama, ukianza kufanya analysis strategy, ni ruzuku. Na ruzuku inapatikanaje? Ruzuku inapatikana kwa wingi wa kura ya urais. Ruzuku inapatikanaje? Tafuta wabunge wengi, wabunge waambie changia milioni 2 kila mwezi. Sasa nani anaweza kupull vote sasa kati ya Lissu na mwenyekiti? Ukipeleka watu wawili kwenda kuombea mtu mwenzake kura, Lissu akimwombea kura mwenyekiti, mwenyekiti atapata kura nyingi. Lakini na mwenyekiti akimwombea Lissu kura, Lissu atapata kura nyingi. Lakini Lissu akawa hayupo, amefira, ameondoka, sisi hatupo. Mtasema tu hata akiondoka Chadema ni ile ile, nakuhakikishia 5% ya vote mtapata. Kwanza watu watavunjika moyo. Kumbuka kuna uchaguzi wa serikali tumemaliza. Kuna downfall ya spirit imekuwa kubwa sana. Watu wameshuka moyo wengi sana, wameshuka moyo wengi sana. Sasa ugomvi unaendelea kushusha watu moyo. Mimi naogopa kutembea huko Arusha mjini huko. Wewe hapo juzi nilikuwa navaa kofia hivi. Sababu kila mtu anasema mheshimiwa, sasa mheshimiwa, kuna nini huko? Kuna nini huko? Na watu unajua ukishakuwa bosi, watu wanaogopa kuambia ukweli. Mimi kamati kuu yoyote ndani ya kamati kuu atakwambia. Kama kuna mtu alikuwa anaweza akamwambia mwenyekiti ukweli mbele ya kikao, mimi nilikuwa namwambia mwenyekiti ukweli. Na nilimwambia siku moja, nilimwandikia message nikamwambia mwenyekiti, siku ukizungukwa na watu ambao ukifanya kosa wakwambii, fukuza wa marafiki. Sababu one day utakufa na watakwambia unakufa. Kwa mimi nimuombe kaka yangu kwamba mimi simuungi mkono kabisa.
Na naomba wajumbe wote wasimpe mwenyekiti kura kama ataingia kwenye uchaguzi, na wamchague Mheshimiwa Lissu. Lakini naomba tuendelee kubaki kama ndugu, kama marafiki. Narudia tena, naomba tubaki kama ndugu, kama marafiki. Ni kaka yangu, tumetoka sehemu moja. Na narudia, hiki kitendo nachokifanya kwa jamii naondoka mimi ni kitendo kigumu sana. Nisikilize, nafahamu cycle zetu, na pengine baada ya hii hotuba leo tunaweza nikatoka kwenye baadhi ya magrupu ya huko nyumbani, lakini sijali kwa sasa, kwa sababu najua hata wao wanahitaji democracy, wanahitaji nchi bora na chama vibrant. Lissu sio mropokaji. Lissu ni mpiga kelele dhidi ya wauni. Lissu ni mpiga kelele dhidi ya wauni. Lissu ana simanzi kwa yale maneno kwamba, na ndio maana hata kuna mtu mmoja amesema, ndio nasema na maana kusema hivi, yule jamaa nimesikia mtu mmoja anasema tatizo la Lissu na Heche tatizo lao kubwa ni moja tu. Nikamsikiliza, nini hilo? Wanasema sana ukweli. Yaani kusema ukweli tatizo, yaani tatizo Lissu sasa sio malaika, ana mapungufu mengi, ana mapungufu mengi, lakini ukiyapima na honesty alionayo kwenye kozi, Lissu yuko honest kwenye kozi. Sasa mapungufu tunarekebisha, na mimi pengine Lissu akishachaguliwa hapo kuwa mwenyekiti wa chama taifa, sasa kashangaa mimi nimeacha kuwa mkunja ngumi, unaelewa? Nikashangaa nimeacha kuwa mkunja ngumi na mimi nikaweka hapo. Tutamsaidia kutafuta pesa, tutamuonyesha marafiki wenye pesa, tutamfundisha namna gani chama kitafute pesa. We have the ways ya kuhakikisha kwamba cha kutafuta pesa, tutamsaidia kutafuta pesa, tutamuonyesha machimbo ya pesa, atapata pesa, atajenga chama, sio za kwake. Wanachama milioni 1 shilingi 1,000 kwa mwezi, tutakuwa tuna collect shilingi bilioni 1 kila mwezi, bilioni 12 kwa mwaka, mpaka chini ruzuku itafika. Na ukitaka huku juu atafute pesa, ile ruzuku inakuja huku juu ishushe chini, alafu hapa juu wakae kama chini, hawa juu watakuwa namna kutafuta pesa. Watajua, yaani ukitaka chama kipate hela hapo, kama kuu ile mishahara ya ile kata, ile mishahara yote shusha kwenye majimbo, alafu ambia hawa sasa tafuteni pesa, alafu ambie hivi, katika kila shilingi moja chukua asilimia 15, nipeni walipe hiyo dili mimi nalipa mwenyekiti. Mimi kwa mfano nilimwambia mwenyekiti apewe mtu kama mradi wa chama, tengeneza bilioni 10, chukua 15%. Baba tukupa wewe kwambia kwenye kaunti ya Chadema ilionao nafasi wa Chadema, ukitengeneza bilioni 10 utapata 15%. 15% ya bilioni 10 ni 1.5 million. 1.5 billion. 1.5 billion ni mshahara wa milioni 120 kwa mwezi ukiweza kutengeneza kazi. Ni nini unafanya? Ni matangazo. Coca-Cola 50% ya rasilimali zake wanapeleka kwenye matangazo. Wanasema hivi, tunashindana na nafasi ya maji katika mwili wa binadamu. Neno lilosemwa kwa wingi duniani baada ya hello na mama ni Coca-Cola. Walipoulizwa why, wakasema strategy yetu ni kelele. Ukifanya movement yoyote ya kufanya crowd fundraising, kelele zikapigwa, ukampa huyo akawa mkurugenzi, ukamwambia bana, katika kila shilingi moja nyie chukueni asilimia 15, na kuambia maji ya CRDB ataacha kazi, kwa sababu Chadema wana crowd ya 5 million people. Nikikomandi ya watu walipe 1,000 kila mwezi, na kumbuka kuna atakayelipa 10,000, kuna atakayelipa laki, kuna atakayelipa milioni. Kwa unahitaji pocket ya watu milioni 1 ambapo very well established. Haya mawazo tumeyatoa, tumetaka kuyapush, na mara nyingi nimeongea kwenye kamati kuu kwamba mwenyekiti, hatuwezi kutegemea chama cha kuwa kinakuwa funded kwenye confidential nini, kwenye confidential corridors, kwa sababu siku ya mwisho katika kutengeneza polisi ya Chadema mnaenda kwenye uchaguzi bana, nyie katika polisi zenu, katika manifesto zenu kuhusu madini, andikeni kwamba atakayechukua madini ya dhahabu apewe na almasi, kwa sababu mtu anafanya atachukua, ili muwe huru na independent. Inatakiwa kama mwenyekiti hayupo, amekufa, chama kinaendelea katika misingi yake. Kama katibu mkuu hayupo, amebadilishwa mwingine, chama kinaendelea. Na ukifikisha chama katika pointi hiyo, hutakuwa unahitaji tajiri kwa mwenyekiti, utahitaji mtu mwadilifu, mtu ambaye ni crowd puller, na kila chama kitamove na tutazalisha talent za kutosha kabisa. Nawashukuru sana waandishi wa habari, na sipokei maswali mengine kwa sababu muda unipeleka kwenye issue za kakaangu, na mimi nimesema mimi mniachie kakaangu, lakini simuungi mkono. Asanteni sana. Asante jamani, tutaonana siku nyingine. Asanteni sana.